Bado gumzo kuhusu Wema Sepetu huko mtandaoni halijaisha na wengi wameendelea kuandika mitazamo yao tofauti tofauti kuhusiana na sakata hilo. Tayari kuna wakali ambao wameamua kujitokeza hadharani na kutaka Wema achangiwe ili aweze kununua gari kama jinsi ambavyo imeonyesha kwamba hana gari na nini, kwa watu wamejitokeza na ni watu maarufu. Na hiyo Mitego amejitokeza akasema, kwa kweli Wema Sepetu hana gari la kutembelea, mimi naona tumchangie apate gari zuri la kutembelea. Wema ameinspire mabinti wengi sana ambao nao wanaishi maisha poa sana. Tusaidiane na tupendane sasa, sio mpaka mtu afe na stress ndo tuanze kuchangishana kusafirisha misiba sijui maiti. Ni wazo langu tu, si yeye tu. Lakini Faiza Ali akasema wote tumemposti Wema, basi sawa, tuchukue action. Mimi naona tukiamua kumchangia Wema 100,000 kwa sisi maarufu na Watanzania wengine wenye mapenzi binafsi wako wengi kwa uwezo wao, mbona Wema anapata gari tu faster tena. Akammention Director Joan, Jokate Mwegelo, Diamond Platnumz, Aunty Ezekiel na mastaa wengine kibao. Hili linaweza niwaambie kitu, Insta singekuwepo Wema kusinge damshi kivile. Mimi binafsi na mapenzi mengi tu, basi kama vipi tuchukue action. Mlio karibu naye, nyie watu wa karibu wa Wema, ongeeni naye, akikubali hilo mbona wiki kabla haijaisha Wema ana bonge la gari. Kama shida ni gari, Wema ana nguvu ya watu wengi sana. Sasa ndio wakati wa kuonyesha nguvu yenu kwake, sio tuishie kwenye kuposti, now to take action. Hao ni mastaa mbalimbali ambao wameposti kuhusiana na issue ya Wema kupata gari. Sasa Elizabeth Michael Lulu yeye amekuja na mtazamo wake ambao ni tofauti kidogo kuhusiana na issue hii. Lulu kupitia Instagram amemwandikia Wema huu ujumbe huu hapa. Naandika haya kwa sababu nimeguswa na pia mimi ni mmoja wa wahanga wa tukio au matukio ya aina hii. Kwa hiyo naelewa unavyojisikia wakati huu. Wema, kilichokutokea kimetokea. Uombwe msamaha, usiombwe msamaha, hakuna kinachoweza kufuta au kubadilisha. Japo nimefarijika kuona mhusika amechagua hekima ya kufanya hivyo. Kitu pekee kinachoweza kubadilisha haya yote ni wewe mwenyewe. Kuna mambo mawili tu yamekuwa yakinisaidia binafsi, na kama utaona yanafaa uyajaribu pia. Samehe kama hujaombwa msamaha. Hii ni kwa faida yako na sio unayempa msamaha. Namba 2, ilinde nafsi yako kuliko kitu chochote. Najua kuna muda ni ngumu na tumeumbwa kwa nyama na damu. Kuna muda havivumiliki and it's okay kureact, ila hakikisha reaction yako haizidi kuumiza au kubomoa nafsi yako. Binafsi naamuaga kuwa jasiri kwenye mengi, lakini haimaanishi hayaumizi, ila kwa sababu ninajua kuumia kwa kupitiliza kutazidi kuibomoa nafsi yangu, huwa nachagua kuumia kidogo na kutafuta njia sahihi ya kudili na kinachoniumiza. Mwisho, kwa mliochagua kutumia muda wa maisha yenu kuwafanya wengine waumie, wawe wanyonge, wajisikie vibaya na kadhalika, niwakumbushe tu hii ni dunia na ina mzunguko mkubwa sana. Sio kila kitu anachopitia mtu amekiomba au anakifurahia. Vingine ndio njia pekee Mungu anayoitumia kutoa funzo kwa kiumbe chake. Na hujui kesho kwako, kwa ndugu au hata jamaa yako, Mungu atatumia njia ipi? Tuwe na kiasi, tuwe na akiba ya maneno na matendo yetu pia. With love, Mama G. Huyo ni msanii Elizabeth Michael Lulu akiandika mtazamo wake ama akimwandikia Wema Sepetu ujumbe kutokana na hichi ambacho kimetokea huko mtandaoni. Watu wanaendelea kuandika mengi. Sasa hivi tunafuatilia hili swala la watu kutaka kuchanga fedha kwa ajili ya kumnunulia Wema gari. Tutaendelea kuletea update zaidi hapa hapa kupitia YouTube channel yako ya Millard Ayo.